Sharti ziheshimiane na bunge sharti liipe serikali nafasi ya kufanya kazi yake.
Mtazamaji, ndiyo kauli ya Rais Uhuru Kenyatta, ambapo rais amewataka wabunge kuwaita na kuwahoji mawaziri wakati tu kuna sababu na wala si kila wakati, akisema kwamba hilo linaathiri utendakazi serikalini.
Rais ameyasema haya huku vita baina ya ngazi zote za utawala vikiwa vimechacha. Tayari bunge limejadili na kupitisha mswada wa kuwaachisha kazi makamishna wa JSC licha ya mahakama kuwaonya mara mbili dhidi ya kujadili mswada huo.
Isitoshe, ni wakati ambapo pia bunge limepitisha mswada wa kutaka Waziri Charity Ngilu kuadhibiwa kwa kutoheshimu sheria. Je, vita hivi vitafikia wapi na athari zake ni zipi?
Si kwamba vita baina ya ngazi tatu za utawala vimeanza leo. Vilikuwepo, vimekuwepo na labda vitaendelea kuwepo. Kwa nini? Sababu maamuzi yataendelea kutolewa ambayo ngazi moja au nyingine haikubaliani nayo. Tumeshuhudia mara kadhaa vita baina ya bunge na idara ya mahakama, na sasa vimegeuka kuwa vita baina ya bunge na serikali.
The executive is watching, and the people to oversight the executive, it is us.
We must check the executive, or else they'll run amok and they're not going to manage this country.
Let us not frustrate one another. You have a role as Parliament to hold us to account. We accept that we be held by account, but equally, give us room within which to work.
Matamshi haya ya rais yanajiri wakati ambapo darubini imekuwa ikielekezwa kwake kuona hatua atakayoichukua kuhusu utata unaomzingira waziri wake Charity Kaluki Ngilu. Ni jana tu ambapo bunge lilipitisha mswada wa kushurutisha kwamba Ngilu aadhibiwe kwa kutumia mamlaka yake visivyo na kubeza sheria. Ngilu ni mmoja wa mawaziri ambao wamehojiwa na bunge kuhusu utendakazi wao.
You cannot have cabinet secretaries living in Parliament to the point that whenever I'm even busy looking for these people, for issues that require to be done, I'm told they're sitting in Parliament.
Sijui yatafsiriwe vipi matamshi haya ya rais. Ni kwamba bunge linatumia visivyo mamlaka na uhuru waliopewa na katiba, au serikali inawawekea vikwazo? Au pia niulize, itakuwaje iwapo waziri atapatikana na makosa anayohitaji kuwajibikia?
If it is issues of policy, yeah, call and get the policy issue addressed. But surely you cannot have cabinet secretaries living in Parliament.
Tukisalia bungeni na hasa kuambatana na uhuru uliopewa ngazi zote za serikali, je, inamaanisha kuna aliye na nguvu kuliko mwingine?
And I wish to table the report of PIC.
Tizama mswada unaojadiliwa kuhusu tume ya kusimamia shughuli za mahakama. Mahakama imetoa onyo kwa bunge mara mbili dhidi ya kujadili mswada huo hadi kesi dhidi ya makamishna wa JSC isikilizwe na kuamuliwa, lakini hadi sasa mswada unaendelea kujadiliwa. Je, ina maana ngazi hizi zinakosea na heshima?
We must work in a manner that is consistent also with this new form of government that we all chose.
Kule kutumia vibaya haki za msingi hasa kupitia idara ya mahakama pia kumemulikwa pakubwa na rais. Mfano, wafanyakazi wa idara ya uhamiaji walioingia mahakamani kupinga kutimuliwa kwao kazini kwa kigezo cha kutoa kiholela vyeti vya usajili.
We're not going to have immigration officers sitting there and yet it is clearly known hawa ndio wanauza ma ID cards kwa magaidi ambayo wanakuja kutuua hapa. Alafu ufikirie utaenda kotini urudishwe kazi. Fine, koti ikisema urudi kazi, sawa. Kazi ni mshahara, lakini sio ofisi. Utakula mshahara lakini utaikula nyumbani ukilima shamba yako huko, hiyo ni shauri yako.
Katika mantiki hii, rais akatoa onyo kali kwa wafanyakazi wa umma akisema, nikinukuu, muda wa kubembelezana umekwisha. Fauka ya haya, inasubiriwa kuona iwapo rais atachukua hatua yoyote kumhusu Ngilu. Zubeida Koome, KTN Leo.
Wakenya sasa wataweza kupata huduma.